Okay, naomba tufungue kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 22, tuanzie mstari pale wa kwanza mpaka mstari wa 6.
Mikate isiyotiwa chachu
Wakakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu
iitwayo sikukuu ya Pasaka.
inayoitwa sikukuu ya Pasaka. Hebu sema sikukuu ya Pasaka.
Na wakuu wa makuhani
Na wakuu wa makuhani na waandishi
na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua,
walikuwa wanatafuta njia ya kumuua. Hebu sema walikuwa wanatafuta njia ya kumuua Yesu. Naomba utoe sauti kama una afya. Sema walikuwa wanatafuta njia ya kumuua Yesu. Mwambie adui yako anatafuta njia ya kutaka wewe uharibikiwe. Endelea.
maana walikuwa wakiwaogopa watu.
Maana walikuwa wakiwaogopa watu, ila Yesu alikuwa hamuogopi.
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote,
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariot.
naye ni mmoja wa wale tenashara.
Naye mmoja wa wale tenashara.
Akaondoka akaenda akasema
Akaondoka akaenda akasema
na wakuu wa makuhani na majemedari
na wakuu wa makuhani na majemedari,
jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
jinsi atakavyoweza kumtia Yuda mikononi mwake.
Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha.
Wakafurahi, wakapatana naye kumpa pesa. Hebu sema wakapatana kumpa pesa. Malizia 6.
Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao.
Akatafuta nafasi. Mwambie jirani yako ili mwambie adui yako ili rafiki yako ili akusaliti, lazima apate nafasi.
Akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipokuwapo mkutano.
Awasipokuwepo makutano. Asante sana, Mungu akubariki. Jumatano tulianza na somo letu hili, na Alhamisi tukaendelea nalo somo letu hili linalosema vikao ama kikao cha uharibifu. Neno kikao maana yake ni mkusanyiko wa watu kuanzia wangapi? Nilisema kuanzia wawili. Kikao chochote lazima kiwe na watu kuanzia wawili na kuendelea, hicho kinaitwa kikao. Ukiwa peke yako, hicho sio kikao. Kikao kianzia wawili, watatu, wanne na kuendelea, hicho huitwa kikao. Sasa ili neno vikao maana yake nimeshasema kwa ufupi tu. Neno uharibifu, tulisema uharibifu mabano, tukasema mashetani mabano, tukasema waganga mabano, wabaya mabano, kwamba kikao cha mashetani, kikao cha wachawi, kikao cha wasoma nyota, kikao cha wasiokupenda au wasiotupenda, yote ni vikao. Sasa neno uharibifu maana yake ni kuharibu, sio kujenga, sio kufanya nini? Sio kujenga, sio kujenga, ni kuharibu. Narudi kwenye neno kikao. Kikao ni nini basi? Katika mwendelezo wa somo hili letu ni mkusanyiko wa watu wawili na kuendelea. Nikasema siku ya Alhamisi kuna kikao kilicho chema na kikao kilicho cha uharibifu. Nikasema ukiona mtu kwenye maisha yake amepandishwa cheo, amepata kazi, amefanikiwa au amepata safari, jua kuna kikao kilikaliwa kwamba bwana, huyu mtu unamuonaje? Je, anafaa kuajiriwa? Je, anafaa asome kwenye shule yetu? Je, anafaa? Anafaa. Kikao kinaamua kwamba huyu mtu afai. Kikao kinaamua huyu mtu anafaa. Katika mwaka huu wa uchaguzi, tunapokwenda mwakani 2020, utaona vikao vya Chadema vinakaa, vikao vya chama Kwa ajili ya kumtafuta rais wao atakayepambana, rais mteule. Unafahamu hicho kitu? Utaona CCM watakaa vikao, neki yao itakaa. Kuna watu wale wa ngazi ya juu watakaa, afu itakaa waita kuna maneki si mneki juu watakaa, watamteua nani haendeleze gurudumu hili, na wao watateua kwamba okay, Magufuli haendelee. Bwana asifiwe sana. Watateua, unaona? Na kikao kinapoamuliwa, yoyote yule atakayekuwa anapinga kikao huwa mara nyingi huwa lazima ashtakiwe. Chama kitachukua jukumu la kumwarati au utovu wa nidhamu kwa namna moja ama nyingine. Naongea na mtu. Kadhalika na vyama vingine, ACT Wazalendo, vyama vyote upo naelewa, huwa kuna vikao. Ndio jirani yako umwambie huwa kuna vikao. Kwa unapomwona mtu ametoka CCM kwamba anagombea urais, jua kikao kilikubaliana kwamba huyu anafaa, ana sifa kuliko wengine. Ni sawa sawa na miaka iliyopita 2015 tuliona CCM walienda watu kama 20 40 na ngapi, walipeleka fomu za kuomba wagombea mamlaka ya nini ya urais. Lakini katika watu wote waliopeleka fomu akateuliwa mtu huyu mmoja kwamba huyu ndiye anayefaa, na huyu mtu akapitishwa. Na baadaye kikao kikaamua kusema wasaliti wote tuwatoe nje, waliopingana na maamuzi ya kikao wakatolewa. Wengine wakafukuzwa wanachama, wengine wakabaki kwenye wanachama. Sema amina kama unanielewa. Pointi yangu kubwa ipo kwenye kikao. Kadhalika hata huyu bibi harusi mtarajiwa na yeye huwa kuna kikao cha send off. Kuna vikao vya harusi. Kuna vikao vya whatever, hivyo umenielewa vikao. Kwa vikao huwa vinaamua nani hawe. Vikao vinaamua utaratibu huweje. Vikao vinaamua. Na hata mwisho wa sherehe au mwisho wa harusi utasikia mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati hii. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa vinywaji. Vinywaji mmeshiba wote, msikia mmeshiba, ni mwenyekiti. Vikao. Sasa kwenye kila kikao lazima apatikane msemaji au muongoza kikao. Lazima tuwe naye muongoza kikao. Anaweza akawa mwenyekiti akaongoza kikao, mwenyekiti msaidizi akaongoza kikao, ama katibu akaongoza nini? Kikao. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Na hata sisi wana Karmeli leo tupo kwenye kikao. Ibada ya leo hiki ni kikao cha sisi wana wa Mungu tunaomwabudu Mungu. Hiki ni kikao cha kwenda kubadilisha kila maneno ambayo shetani aliyatamka juu yao, kwenda kubadilisha kila kikao cha uharibifu kilichokaa ili sisi tusiendelee. Leo tunaenda kufuta yale waliokaa kwenye vikao vyao vya wachawi ya kwamba ya kwetu yasiende, tunaenda kubadilisha katika ibada ya leo, maana na sisi tumekaa kwenye kikao. Kwa nini sisi ni kikao? Kwa mujibu wa Mathayo 16 mstari wa 18 na kuendelea 19 inasema wawili wenu ama watatu wenu watakapopatana kwa jambo lolote, mimi Mungu nitalifanya. Naona wawili ama watatu. Ngeukie jirani yako mwambie sisi tuko wangapi hapa? Na kila kikao lazima awepo kiongozi wa kikao. Na sisi kwenye kikao chetu cha leo, Yesu ndio kiongozi wa kikao chetu ambaye anaenda kubadilisha kila mipango ya adui waliopanga usiku wa jana ya kwamba kuna mtu fulani leo afe tarehe fulani. Hicho kikao chao tunaenda kubadilisha katika jina la Yesu Kristo. Kila kikao cha uharibifu kilichokaa ya kwamba fulani asiolewe, ibada ya leo tunaenda kubadilisha. Sijui kama niko na watu walio hai ama niko peke yangu. Sijui kama niko na watu walio na afya njema ama niko peke yangu. Nasema kila kikao cha uharibifu. Nisikilize. Kama Yesu binafsi, kuna watu walimwekea kikao. Wiki iliyopita Alhamisi, Jumatano nilisoma andiko la Yohana sura ya 11 mstari wa 47. Yesu baada ya kumfufua Lazaro, watu wakamuundia kikao Yesu. Kwa nini huyu mtu watu wengi wanazidi kumwamini? Leo tumesoma Luka sura 22 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Tunaona Eti anajiita yeye mfalme, anajiita Masihi. Kumbe ufalme Yesu alikuwa anazungumzia ni tofauti na ufalme wao. Lakini wakamtengenezea kesi. Mwambie jirani, sio kila kesi unayotengenezewa basi ni ukweli. Mwambie wengine wana wivu tu na maisha yako binafsi. Mwambie tena, sio kila skendo unayotengenezewa ni ya kweli. Wengine wana wivu tu na afya ile wewe, wana wivu na wewe tu. Sio kwa makini sana kwenda kumalizia hili somo. Biblia inasema walipoona hayo, Yesu wakamtafuta ili wamkamate. Wakajiuliza, sisi Yesu hatumjui vizuri, tutawezaje kumkamata? Wakasema, mmoja akasema kuna mtu mmoja kwenye timu yake anafahamiana naye, ngoja nikaongee naye vizuri. Kwenye ile timu yake watu 12, kuna mmoja huwa ananichekeaga chekeaga sana, ngoja nimtafute yule mtu. Ghafla Yuda Iskariot, mtoto wa mjini huyu hapa pa. Akamwambia nini? Yule jamaa mimi namjua. Wale watu walishindwa kumfahamu Yesu kwa sababu Yesu alikuwa na tabia ya kubadilika. Yaani ukikuta kwenye mlima anaomba, sura yake inaibadilika. Kwa walikuwa hawamuelewi sura yake rasmi ni ipi. Kwa inabidi wamtafute mtu ambaye anakaa nao. Wamtafute mtu ambaye anafahamiana naye, ambaye anajua sura hii ya Yesu, sura hii ya Yesu. Anajua Yesu maombi yake anafanyiaga wapi. Anajua huwa anapenda kula chakula cha mchana wapi. Anajua huwa akichoka anaenda wapi. Wamtafute mtu anayemjua sana Yesu. Wakampata Yuda Iskariot. Yuda cha kwanza akamwambia, mtanipa shilingi ngapi? Unaona mambo hayo? Kumbe hili shetani atupige. Yaani wanapopeleka mashtaka yao kwenye vikao vyao, lazima wampate msaliti anayekujua, anayejifanya au anajitia ama anayekujua sana, ili waweze kufanikisha shughuli zao. Haya, wewe nani? Wewe nani? Piga kelele, sema wanaokujua sana ndio wanaotafutwa ili kuharibu hatima yako. Kwa sababu anayekujua anajua unakaa wapi. Anajua saa ngapi hii huyu mtu hajafika nyumbani kwake bado. Muda huu sasa hivi pengine yuko kwenye foleni. Sasa hivi huyu jamaa anapenda kula chakula mahali fulani. Anapenda muda huu anapenda kuangalia mpira. Yuko anaangalia mazoezi ya Simba au ya Yanga muda huu. Kwa lazima upate mtu ambaye anayekujua wa karibu yako. Sauti yapigwe mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Toka, toka, toka. Nani amekutuma? Nani amekutuma? Nani amekutuma uharibu maisha yako? Nani amekutuma uharibu maisha yako? Nenda kwa aliyekutuma. Nenda kwa aliyekutuma. Moja, mbili. Hiki ni kitu ambacho nakiona. Hebu sema kwa jina la Yesu, peleke ni theater. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila kikao cha uharibifu.
Kila kikao cha uharibifu.
Kila kikao cha uharibifu.
Kila kikao cha uharibifu.
Waliokaa kwa siri.
Waliokaa kwa siri.
Kwa ajili ya kuhujumu maisha yangu. Hicho kikao chao.
Hicho kikao chao.
Sema leo ninakiharibu.
Leo nakiharibu.
Piga kelele, sema nakiharibu.
Nakiharibu.
Sema naharibu. Sema naharibu.
Naharibu.
Sema naharibu.
Naharibu. Naharibu.
Waliokaa kikao usiku wa kuamkia leo dhidi ya hatima yangu, dhidi ya hatima ya watoto wangu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, sema naharibu.
Waliokaa kikao usiku wa kuamkia leo dhidi ya hatima yangu, dhidi ya hatima ya watoto wangu, mamlaka ya damu ya Yesu,
Naharibu. Saidia mwingine yule kule. Saidia mwingine yule kule. Sema naharibu kwa jina la Yesu.
Naharibu kwa jina la Yesu.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne.
Naharibu kwa jina la Yesu. Naharibu kwa jina la Yesu. Naharibu kwa jina la Yesu.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Ninahubiri kwa vitendo ili Roho Mtakatifu.
Mtakatifu endelee kufungua watu. Kabla tujamaliza ibada leo, nimesema kuna mtu leo ni siku yake ya muujiza. Kuna mtu leo historia yake inaenda kubadilika. Kuna mtu leo historia yake inaenda kubadilika.
Amen.
Kama ni wewe simama, sema amen. Alafu kaa kwenye kiti chako. Unaona? Watu walikusanyika kwa ajili ya kutamani kumwona Yesu akiharibikiwa. Wakampata mtu mmoja anaitwa Yuda Iskariot, anayeweza kutuambia Yesu huwa akiwa kwenye maombi, hata sura ikibadilika huwa anakuwaje? Mavazi yake huwa yanakuwaje? Yesu kama hajaenda kwenye mlima Sayuni, huwa anaenda mlima upi? Okay, huwa anaenda mlima Mzeituni. Kwa vipi leo ratiba ya Yesu leo ipoje? Yuko mlima wa Sayuni ama Mzeituni? Yule mtu ambaye leo ratiba yake anaenda kwenye mlima wa Mzeituni. Wanajua. Kuna mtu lazima karibu yako ajue mshahara umepata ama hujapata. Kuna mtu lazima ajue kwamba leo ukipata pesa huwa unakuaje, sura yako huwa inachekacheka. Ukipata pesa huwa unatembeaje? Unatembea namna hii ama unatembea umenyoka ama unatembea mambo? Lazima wapate mtu ambaye anakujua. Sema pigwa. Sema amen.
Amen.
Yesu ainuliwe kanisa.
Amen.
Lazima mpate mtu anayekujua hata hapa kanisani. Wakitaka kumpiga Enoch, lazima atafute ni nani. Atafute mmoja ya viongozi wake au watendakazi wake, lazima apate. Ndio maana yule ilibidi, Yesu ilibidi wampate mtu wa karibu yake. Sio hapo tu. Wasomaji kitabu cha Mwanzo utaona alitafutwa Hawa ambaye anamjua vizuri Adam, ili namna tu ya Adam tumwangushe kwenye ustani wa Mungu. Wakati mwingine anataka kutumiwa mume wako ili wewe umwache Mungu. Anaweza kutumiwa na shetani mume wako ama mke wako ili wewe umwache Mungu. Lakini kama unaenda vikao vya uharibifu, watumie mkeo ama wewe ama jirani zako, marafiki zako. Katika ibada ya leo tunaenda kuharibu mipango yao. Nasema tunaenda kuharibu mipango yao. Nasema tunaharibu mipango yao. Nasema tunaharibu mipango yao. Sema tunaharibu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema iharibike kuanzia leo katika jina la Yesu. Naona kwa lazima mpate mtu. Biblia inasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani kwake. Unaona? Yusufu mwenyewe ili asalitiwe Yusufu, ilimbidi ndugu zake wa damu wakakaa kikao namna kumsaliti Yusufu, ya kumuuza. Wasomaji wa Biblia mtaelewa mambo walikaa wakasemezana, jamani, wana ndoto yule anakuja, tumfanyeje huyu bwana ndoto? Huyu anajifanya anaotaota sana, anajifanya ana maono maono sana, tumfanyeje huyu? Anajitia anaota ndoto, anajifanya eti anaomba sana, anajifanya anafunga sana, anajifanya anatoa sadaka sana, tumfanyeje huyu mtu? Anajifanya yuko karibu na Mungu, anajifanya eti karibeni, eti ndio amefika, tumfanyeje huyu mtu? Biblia inasema ndugu zake Yusufu wakamkalia nini? Kikao. Wakamwambia leo tumuue. Wakaazimisha kufanya nini? Kumuua. Walipanga mipango tumuue, lakini baadaye mmoja akasema hapana, haina haja ya kumuua, acha tumuuze. Kumbe hata Yusufu kuuzwa ilikuwa ni kikao. Mwambie jirani yako kikao cha uharibifu.
Kikao cha uharibifu.
Mwambie jirani yako kikao cha uharibifu.
Kikao cha uharibifu.
Sema tena kikao cha uharibifu.
Kikao cha uharibifu.
Ukiona mtu amekufa kwa mazingira ya kutatanisha, ujue kuna watu walikaa kikao ili fulani afe, akatengenezewa siku na tarehe atakayo kufa. Na kumbuka, mganga hana uwezo wa kumloga mtu asiyemjua, wala mchawi hana uwezo wa kumloga mtu asiyemjua.
Narudia tena, mchawi hawezi kuroga from nowhere. Labda mmegombana au kuna rafiki yako au ndugu yako amempelekea taarifa. Yaani mchawi mtandao hivi, habari hivi, hana uwezo wa kuroga hivi. Lazima apate sababu. Mwambie jirani, lazima apate sababu. Muulize mwambie jirani yako, lazima apate sababu. Kwa lazima mpate mtu kama ni shangazi au mjomba, kaka mtu, ndugu mtu kwenye ukoo wenu. Ndio muende mganga mwambie, bwana, mimi nataka fulani afe. Fulani siku hizi naona amenunua kiwanja. Fulani siku hizi naona kiwanja chake ameweka tofali, anaanza kujenga. Mimi sijajenga. Mimi ni mkubwa, nimesoma kuliko yeye. Ongea na mtu eh? Nataka yeye yule tufubaze nyota yake. Mganga anamwambia, unatakaje tumfanye? Anamwambia nataka tu afilisike. Nataka tu yule mtu asiendelee mbele. Sasa kikao kinakaa kati ya mganga, mganga anaita majini yake. Oh, kina nani, kina nani wanakusanyika pale. Hey! Nimekuja mikonkara makonkara. Hiyo kazi ndogo sana. Unakuta mwanangu anapigwa juju, maisha yanaharibika. Lakini mshukuru Mungu niliyemwabudu Karmeli. Wewe uliyekuja hapa leo, kupitia maombi ya leo yanaenda kubadilisha historia yako. Yanaenda kubadilisha vikao vilivyo karibu. Yanaenda kubadilisha vikao vya uharibifu. Nasema tubadilishe ama tusibadilishe? Nasema tubadilishe ama tusibadilishe? Nasema tubadilishe ama tusibadilishe? Kama kikao kilikaa ya kwamba Disemba hii usivuke, tunaenda kubadilisha Disemba utavuka. Kama kikao kilikaa tufilisike, uuze nyumba, uuze gari, hicho kikao tunabadilisha. Sijui kama kuna watu wanaamini hayo maneno ya unabii. Sijui kama kuna watu wanaamini hayo maneno ya unabii. Kumbe inawezekana hata wewe leo kutokuwa na kazi. Kuna watu wamefanya nini? Wamekaa kikao. Vikao vya uharibifu ndio vinatoa dhamana ya hatima yako. Kwa wasomaji wa Biblia, mtasoma kitabu hiki mtalikumbuka. Kwa muda wako soma nyumbani kwako kitabu cha Daniel sura ya 6. Daniel sura ngapi? Ya 6. Ukisoma kitabu cha Daniel sura ya 6 unakutana na Daniel alipokuwa waziri. Alipokuwa nani? Waziri. Biblia inasema Daniel alipokuwa waziri, mawaziri wenzie wakamwonea usuda Daniel. Daniel alikuwa anapendwa na rais, anapendwa na mfalme kuliko wenzie. Kwa sababu Daniel alipata upendeleo kwa macho ya mfalme, wale wengine walifanya nini? Iliwauma. Kwa kuona kila siku Daniel, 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 Daniel anapata kibali. Biblia inasema ya kwamba wale wenzao wakatafuta siku ambayo Danieli haingii kwenye kikao, hakwenda kikaoni. Kwa sababu hakwenda kwenye kikao Daniel, walipogundua labda Danieli hayupo, wakakubaliana tumtengenezee zengwe Danieli kwamba jamani, tuseme hivi, yoyote kuanzia leo ambaye hataweza kumpigia magoti mfalme, kumwabudu mfalme, akamatwe. Atakayegoma kumpigia magoti mfalme ama kumwabudu mfalme atiwe lock up na hauawe. Walitafuta siku ambayo wanajua Danieli hatakuwepo, na mfalme akaona jambo jema, sio baya, mwezi mmoja tu hajabudu, sawa. Wafalme wote wanapenda sifa, si ndio? Akaona sawa, kumbe sheria hii imepitishwa kwa ajili ya mtu fulani wamminye mahali. Ile sheria imepitishwa agizo, kumbe lengo lao wanajua Danieli hawezi kuacha kumwabudu Mungu wake hata siku hii, hata hawezi kuacha. Maana Biblia inasema walimtafuta Danieli kwenye makosa mengine yote hawakumkuta. Wakatafuta makosa kwa huyu jamaa tukimfakanisha na mfalme achukiwe na mfalme. Kuna watu wakikuona na kibali ofisini na bosi wako wanakuonea wivu. Wanatamani kukuona.
Gombana na bosi wako. Biblia inasema Daniel akatengenezewa zengwe. Inawezekana wewe kuna watu kutengenezea hilo zengwe la uharibifu. Wewe ni kawaida umefukuzwa kazi, kumbe kuna mtu alipeleka zengwane, huyu fulani anachelewa, kumbe umechelewa siku hii mara moja umechelewa kazini. Watu wamekupiga red card nyekundu. Wewe kazi huna. By fire, by force. Kikao cha uharibifu tunaenda kubomoa. Nasema by fire, by force. Biblia inasema Danieli walipopata yayo makosa wakaamuru. Danieli alipogoma kumwabudu Mungu wake, Danieli akaamuru auawe, na kifo chenyewe atupwe kwenye nini? Tundu la simba. Danieli akatupwa kwenye tundu la simba ili afe. Kosa hana, ila kuna watu wameamua kumfanyia hujuma. Si kila anaenda jela ana hatia. Wengine wanapandikiziwa kesi, wanatupwa makesi. Mwingine anachukua kitambulisho chako makusudi tu, anafanya tukio yeye, anachukua ID card yako anaiangusha pale. Polisi wakija hawana shida, wanakuta ID yako. Huyu kwa Filoni, ndio yeye. Unaona mambo hayo? Kumbe ni mtu ameiba kadi yako au kadi yako ya benki au chochote kitambulisho chako ameitupa eneo nini? La tukio. Wanakuja polisi, sijafanya makosa, wewe ndio mwenyewe tumekuta kitambulisho chako. Ukataa polisi. Jamani kimepotea, umetoa taarifa polisi? Hapana, sikutoa. Kwisha. Mwanangu, janja ndege hapo. Yesu wewe. Yesu wewe. Hebu sema kikao cha uharibifu. Kama watu hawajaiba kadi yako, ujue walishapanga mipango yao. Walishakaa kuarrange mipango yao, tufanye nini? Kuna wengine wamekaa kwenye gari, wengine wamekaa baharini, wengine kwenye mapango, kama wachawi wamekaa kwenye makaburini, ili kuhakikisha wewe unakuharibu. Mimi naapa katika jina la Yesu, wewe hutaharibika. Nasema hawatakuharibu katika jina la Yesu. Kama umezoea kuharibu wengine, hiyo laana na iondoa juu yako. Nasema iondoke katika jina la Yesu. Amen. Sasa Daniel akajikuta tu yeye ana hatia bila sababu. Akamwambia, mimi siwezi kumwacha kumwabudu Mungu wangu. Wapanga wakamwambia, si mfalme, tunaona tulikwambia huyu Daniel hakuheshimu. Kwa nini anashindwa kupiga magoti? Kwani kibaya kipi? Kuinama tu na kusujudu kibaya kipi? Unaona sasa? Watu wanajua kuongea. Kwani kibaya kipi? Si mara moja tu. Kwani akinama mara moja tu namna hii kusujudia mfalme ataishiwa, atakufa. Si ainame tu mara moja. Asujudu mara moja. Daniel akasema hata mara sekunde siwezi. Sio mara moja, hata sekunde siwezi. Nikamkufuru Mungu wangu. Nikaacha kumsujudia Mungu, nikaanza kuabudu wanadamu. Akasema siwezi kuabudu mwanadamu katika jina la Yesu aliye hai. Siwezi. Watu wapanga wakamwambia wale waliofanya kikao kutengeneza zengwe na Daudi akamnani. Daniel akamatwa, akamwambia tunaona mfalme, tulikwambia wewe ni mnafiki. Mfalme ni nini inawezekana? Lakini huyu Daniel amekuwa akinisikiliza, nikimpa kazi zangu anafanya kwa moyo wote, hakuna lolote. Anakuchora. Sisi jirani yako kuna choo tu jirani. Anakuchora tu kwa maana kitu huyo. Biblia inasema ndipo Daniel akaonekana hana hatia kwa hilo jambo. Akakamatwa, akatupwa kwenye shimo la simba wenye njaa kali. Sio njaa, njaa kali. Mwambie jirani, sio njaa tu. Njaa kali. Njaa kali maana yake ile wale simba hawakula siku 7. Yaani wana njaa kupita maelezo. Yaani wameandaliwa hiyo mezi ndani. Sema amen. Biblia inasema walipomchukua Daniel akatupwa kwenye lile shimo. Alipotupwa wenzio wakaanza kufurahi na kushangilia kwamba Yesu tumemweza. Kuna watu wanapokuona kwenye matatizo yako wao wanafurahi na kushangilia. Kuna Kuna watu wanapokuona unapitia changamoto, kuna watu wengine watahuzunika na wewe kiroho, lakini kuna wengine watasema yuko wapi Mungu anayemtumaini? Kama angekuwa na Mungu singekuokoa. Kama huyo Mungu anayemwabudu usiku na mchana, kama huko Tankibovu kwa Koba, kama wangekuwa wanampenda sio wangemsaidia. Kama huko Tankibovu nabii wake Enoki, kama angekuwa anampenda sio angemsaidia. Unaongea na watu. Yaani vita vinainuka. Kiasi kwamba unafika mahali unasema, da, hivi inawezekana? Hivi kweli mchungaji ameshindwa kumsaidia na hii hata na uwezo? No, like kwa hivyo. Hata mchungaji ni kweli inawezekana. Unaweza kuunganisha noti ambazo hazina mikono wala miguu na huwezi kukosa. Inawezekana siku mchungaji nilikuwa na shida, nilimfuata nimwambie jambo langu, akaniambia niko busy. Hivi inawezekana eh? Kumbe hata yeye hawezi kuniambia. Ndipo mwenyewe akaniambia nimechoka. Kumbe inawezekana eh? Unaanza shetani anaanza kukumbusha vitu. Kumbuka anatengeneza wewe mafarakano, anatengeneza wewe uwe peke yako ili akukamate vizuri. Sema kikao kilifanikiwa cha kumtia Daniel kwenye hatia. Kuna watu usiku na mchana wanahangaika na maisha yako, sio yako tu, hata maisha yako binafsi wanayahangaikia usiku na mchana. Kuna watu wanahangaika hata zidi ya huduma ya falme, wanahangaika zidi ya familia ya falme usiku na mchana. Hasa wanashangaa kila wanayempata msaliti wao hawezi kuwasaidia. Kila msaliti wakimtengeneza, msaliti atengenezeki. Wakitengeneza sasa naweza kienda anaharibu, madili yao yanakufa. Natangaza madili ya adui zako yakafe. Adui zako yakafe. Nasema mipango yao ife. Nasema ife. Kila wakitengeneza kuchafua, ule uchafu wao warudie wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wakitengeneza mazengwe, kama ni diwani hapa leo kugombea diwani, sijui mwenyekiti wa serikali za mitaa, sijui katibu, nafasi yote ulionayo, wanakutengenezea zengo ili usichaguliwe kwenye ofisi yako ama kwenye chama chako. Zengo lote lile, baada ya maombi haya hawatafanikiwa. Ninatamka kwa mamlaka Mungu aliyonipa, hawatafanikiwa katika jina la Yesu. Nasema natamka kwa uwezo Mungu alionipa, hawatafanikiwa katika jina la Yesu. Nasema hawatafanikiwa mara ya kwanza, hawatafanikiwa mara ya pili, katika jina la Yesu. Wanatengeneza namna ya kukupiga. Biblia inasema walifanikiwa kwa Daniel, wakamkamata wakamtupa kule. Zamani kwa mtu kikamatwa yule mfungwa sugusugu chronic yule, huwa wanayekuwa wanataka kuuawa, huwa walikuwa na magereza kwenye shimo, magereza ya ndaki. Wakamchukua Daniel akatupa kwenye handaki. Akatupa kwenye nini? Akatupa kwenye ile shimo, kwenye shimo, bila kwenye shimo. Simba akafunguliwa mng'ate. Simba Daniel alikuwa anapiga nao story, tunaambia niambie sasa siku unaendeleaje? Huko nje duniani waliomtupa wanasema Daniel kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Daniel nyanga nyanga. Kumbe mwenzao unajua kule ameliwa. Kuna wengine walihuzunika, waliomboleza dhidi ya Daniel.